Muda ndo huu.
Na tunawasubiri wao.
Ndio. Kwa sababu hili jambo inabidi lipite. Si unajua jambo la kheri.
Naam, naam. Na unavyonifurahisha mzee, umejiandaa.
Kwani hili jambo la kwanza? Hii sio jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la tatu hili. Sasa mimi ni mzoefu kwenye mambo haya.
Sasa hivi itakuwa wapo njiani wanakaribia.
Oh, ugeni huo ushawasili.
Wamefika. Karibuni jamani. Karibuni sana. Waalaikum salaam. Karibuni. Karibu sana. Karibu sana. Naam. Karibuni. Karibuni mkae. Karibuni. Naam. Haya, habari za safari?
Safari kwema.
Ndio, umefika salama?
Umefika salama. Labda hapa nyumbani.
Sisi hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi huko nyumbani umewacha salama?
Huko kwa kweli usalama upo.
Ndio, ndio.
Na Asante sana.
karibu sana. Hapa ndo nyumbani mmefika. Sawa sawa kabisa. Yule bwana yule ni shemeji yangu yule. Ambaye ni mjomba wa bibi harusi mtarajiwa. Huyu bwana huyu ndo mkwe wangu mkubwa alomuoa binti yangu mkubwa.
Huyu ndo kachukua mwana mkubwa.
Naam, naam. Yaani ndo kafungua kabisa kwenye nyumba hii. Na huyu ndo ndugu yake, yaani huyu ndo amefuata sasa kumchukua yule wakati. Naona na nyinyi mmekuja kumchukua yule wa mwisho. Sawa sawa kabisa. Nadhani huyu ndo mkwe wetu huyu.
Ewa, ndo huyu huyu.
Karibu kijana, mke umepata?
Asante.
Karibu sana.
Asante. Karibu sana. Karibu kuongeza familia kwenye familia yetu. Karibu sana.
Hapa mke umepata, ndio maana sikutaka kufanya kosa lolote kwenye huu mpango.
Mzee Mashaka, Una mabinti wengi sana.
Naam. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mabinti wengi, na nadhani na wewe huyu Husna unamfahamu.
Naam.
Si mmemlea wenyewe huko kwenu bwana?
Marehemu kaka yangu amemlea sana.
Unajua mimi na marehemu kakako tumetoka mbali sana. Sasa nadhani na wewe unakuja kwenye ndo hizo hizo za marehemu kakako. Sasa na hili jambo tunalolifanya hili tunaunganisha undugu. Maana tukiliacha tu hivi undugu wetu utakuja kupotea. Lakini kwa kuwa mmekuja kumuoa binti yangu, undugu huu utaendelea. Hautaishia hapa.
Mzee Mashaka, kwa hilo ni kutoe wasi.
Naam, naam.
Yaani ondoa shaka kabisa.
Ndio, ndio.
Udugu kama hivi ndio tunauendeleza.
Sawa sawa kabisa.
na Tutazidi kuendeleza.
Naam, naam.
Sasa yote hatuyaache.
Ndio.
Mkwe wetu kwanza.
Aha. Salma. Salma.
Yaani kichakula Napika mawe.
Fanyaje? Unapenda tu mchele mbaya, lile duka msipendi kuenda kila dakika wanangu.
Salma.
Be baba.
Umeshamwandaa mdogo wako?
Tayari baba.
Aha. Sasa andaa gahawa kidogo na vitafunwa kidogo. Mpe yeye bibi harusi mtarajiwa awaletee kusudi wamuone.
Sawa.
We, wageni washafika?
Aha, muda mrefu mbona wapo kule?
Jambo la heri.
Umeshafika kabla dakika 20 zilizopita. Sasa mimi Fanya haraka.
sawa.
Mimi ngoja niende niendelee kuongea nao wasione kama nimewatenga, nimewaacha peke yao. Sawa mke wangu?
Ni kweli kabisa.
Fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Sawa.
Haya, asante.
Kupika nipike mimi, kuonja uonje wewe.
Hapa mtaleta malumbano watoto wangu nini? Hamjaacha.
Kaandalie wageni.
Basi nipe kidogo.
Mtoto mtia aibu nini?
Mama.
Kwanza cheki chini mpaka juu, baby face, yani unapendeza hata ukivaa night dress. My future plan, you ready to die. Kwako sipingi chochote, sikatai. Nipe mapenzi ya kidigo mixa bala na pwani, njoo makili kili kanga moko kitandani na penda ukinesa nesa vile ukicheka cheka.
Wangu. Hatari ya Mungu. Kwanza hivi habari za hapa mtaani unazo?
Sasa wewe umbea utakuua wewe.
Yaani shida yako kakangu Omar. Kila siku mimi naona mbea. Ila sawa mimi ni mbea. Wa alaikum salaam za saizi. Salama, nani unatoka bondeni?
Ndio natoka bondeni naelekea nyumbani na nikarudi tena bondeni huko.
Basi ukiniletea samaki mimi leo usije bwana unataka.
Yule mnene mnene.
Huyo awe kama mimi mwenyewe.
Au sio?
Haya.
Yaani wewe na yule wote wambea mbea. Wote mwafanana.
Umbea wetu muda mwingine una faida. Leo sasa uko kwa mzee Mashaka, vishuka vinapepea, vimsuli vinapepea, kanzu baba zinapepea, mchele nje nje watu wanakula. Huyo mwenyewe unaosema la Azizi, sijui wa moyo, sijui piskali, Bi Husna anachumbiwa leo kakangu. Upo Sheikh Omar? Ndio maana nilikwambia cheka kwa mara ya mwisho. Nilijua tu kama utakuwa hivi. Omar kaka nini? Omar! We Omar! Mungu wangu. Kakangu kashapagawa ataenda kujinyonga ndani wewe. Tume wangu.
Jamani, karibuni. Mpate kidogo chochote kitu angalau mtoe uchovu. Si unajua tena safari nini? Karibuni. Karibuni sana.
Uwanja wenu.
Karibuni. Unajua na mimi lazima kidogo nichukue ni wageni wasiwe wasibaki peke yao.
Suna hiyo.
Naam, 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 naam.
Kwa sababu wasija kaisi wamewekewa vitu.
Ehe, mke umemwonaje? Manake hapa ndo kisiwani na mimi nimekwambia siwezi nikakufanyia ubambamba hata siku moja.
Huyo mimi kuhusu Salma, kuhusu Husna sina wasiwasi, ila mimi sijawahi kupata nafasi ya kuongea naye hata mara moja, japo niliporudi kutoka masomoni nilipewa habari zake. Aliishi vizuri sana na wazazi wangu kabla ya kifo kutokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana nipate nafasi ya kuongea naye.
Hilo limeisha. Na muda wote huo ndo najingandanganda. Nisubiri. Hilo limeisha, utazungumza naye baadaye.
Sawa.
Husna.
Abe.
Njoo.
Amani, samani kidogo. Naomba nikaongea na dada.
Sawa.
Hivi wewe. Kwani usikii wewe? Nikwambie nini? Eh? Sasa nikwambie kitu kimoja. Nishakwambia njoo chumbani utaki. Unataka nini sasa? Yaani unakaa unasubiria nini? Unashinda kuja chumbani mara moja tu.
Lakini mume wangu, si unaona tuna wageni?
Eti lakini mume wangu si unaona tuna wageni. Hao wageni wanakuhusu wewe? Wanakuhusu wewe? Anaolewa ni mdogo wako au unaolewa wewe?
Mume wangu, kumbuka hii ni shughuli ya ndugu yangu.
Kumbuka hii ni shughuli ya ndugu yangu. Nimekwambia njoo chumbani, mimi nina shida mara moja.
Au mpaka nije niongee hadharani hapa kama nataka kitu fulani mke wangu. Eh? Sasa nakwambia hivi, usijizime data kati una MB ko. Umesikia?
Mimi ni mkeo muda wote tunaweza tukaonana, lakini sasa hivi kuna wageni, naomba tu nishughulikie wageni afu baadaye nita
Wewe. Wewe. Wewe, nisikilize wewe. Nataka uje chumbani mara moja.
Sawa.
Na kazi na wewe maalumu.
Basi kiongozi, taratibu. Wa kike taratibu basi kiongozi.
Na umetokea wapi?
Mambo gani?
Nisikilize, naomba unisikilize tena, nisikilize kwa makini. Usione pale muda ule umekuja na kuchekea chekea kama mtu fulani anapokea maokoto, ukajua mimi muda wote nacheka cheka, umesikia? Mimi sicheki. Na hili jambo halikuhusu, naongea mimi na mke wangu.
Sawa, lakini sasa si hata mngeongea japo ndani.
Nisikize ndugu yangu, nisikize. Umekuja kuposa, kapose.
Lakini mume wako mbona unanitesa sana?
Nini? Kimya wewe. Mbwa mbuzi wewe, kimya. Wanapoongea watoto wa kiume kaa kimya. Umesikia? Nakwambia umesikia?
Ndio.
Sio sawa hivi. Yaani haya mambo mengine ni ya kukaa tu ndani na kuyamaliza.
Hebu niache. Uje chumbani. Toka.
Hakikisha unamwambia ukweli. Usije kuwa kama sisi dada zako. Nadhani umenielewa.
Tunaweza kuendelea na safari yetu.
Nimefurahi sana kwa ukarimu nilioonyeshwa na familia yenu.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Sitaki kuonesha nidhamu ya binafsi, lakini unaizungumziaje safari yetu tunaenda kuanzisha?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Wakati nipo masomoni, umeishi vizuri sana na wazazi wangu, ila tuachane na hayo. Nimetokea kuvutiwa sana na wewe Husna, na kuahidi nitakuheshimu kama mke wangu katika maisha yangu yote. Hivyo nilikuwa naomba ulikubali ombi langu la kuwa mwandani wangu. Nakupenda sana. Naomba walau japo sema kitu.
Sawa, nimekuelewa. Ila kuna jambo naomba ulifahamu.
Nakusikiliza.
Mimi sipo tayari kuolewa. Na wewe sio chaguo langu.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, Wewe, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe. Hisia, hisia, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu,